Labda nianze nafasi nawe John, kabla nije na wataalam, manake ndio wataalamu wanaweza kutupa mbivu na mbichi. Lengo na madhumuni ya siku ya kesho ni ipi hasa?
Asante sana kwa nafasi hii. Lengo la kesho ni kwamba Chuo Kikuu cha Nairobi, hasa College of Architecture and Engineering, watakuwa na kikao, open day, kikao cha wazi za kukaribisha wa stakeholders, washikadau wote, that is wazazi na wanafunzi. Kama unavyojua, jana waziri wa elimu alitoa tangazo kwamba wanafunzi ambao walifuzu mwaka wa jana sasa wanaweza kutuma maombi kwa universities, chuo kikuu mbalimbali, ili waweze kupata nafasi kuingia kwa masomo ambayo wanatarajia kwa. So tumechukua hii nafasi ili kufanya kuitisha, kuomba wazazi na wanafunzi wakuje wakaribishwe kwetu Chuo Kikuu University of Nairobi, wapate nafasi kuinteract na viongozi kama hawa, kwa sababu hawa ndio mabalozi wetu, wakuje kuongea, waongee na hawa, wajue ni nini haswa University of Nairobi.
Ambacho kinahitajika. Na kwa ufupi ni kwamba kesho yoyote yule anakaribishwa, lakini ili aje afaidike na kesho, anatakana awe amekuja amejiami na kitu gani, abebe vitu gani?
Yeah, what? Yes.
Maanake na imani kwamba kuna wale ambao wangependa kuweza kujiunga na Chuo Kikuu cha Nairobi kusomea baadhi ya taaluma kama hizi.
Yes.
Kutakuwa na ukaguzi unaingilia kwamba atakuja na karatasi zake, stakabadhi zake, ambapo kama atakuwa amefaulu atakuwa moja kwa moja ameshaorodheshwa miongoni mwa wale ambao wataweza kusomea taaluma kama hizo. Anakuja je? Anakuja tu kutizama ama
Ndio, tunakaribisha wote wakuje na stakabadhi zao. Tutakuwa na watu wa kuwasaidia kufanya maombi. Kama unavyojua kuna wengine wanatoka sehemu mbalimbali na pengine hawajapata nafasi ya kufanya applications. Kama unajua si kila mtu anaweza kufanya kutumia mitambo hizi za kompyuta. So that's why we tumecreate opportunity ili watu ambayo hawawezi kupata hiyo nafasi, ambayo wanapata challenges, wakuje, na tena tutawasaidia, tutawashauri kulingana na hii marks yako unafaa, tunaona ufanye hii, hii ndio mzuri na tunaona unaweza fanya vizuri.
ufanye kitu gani? Kwa ni fursa ambayo ni vigumu kupatikana na wanaipata bure bilashi hapo kesho.
Yes. Bila shaka. Yes.
Ni jambo la maana sana. Zipo taaluma nyingi ambazo najua Nairobi tunasomea, mbona mkaamua hizi mbili? Nikizungumza naye Margaret, kwa nini mmeona kwamba labda pengine ndio ambazo zina soko zaidi, ndizo ambazo labda pengine nini kimewafanya mkasema kwamba ni siku ya wazi, lakini tunaegemea sana taaluma hizi mbili peke yake?
Architecture. Nadhani sana sana kwa sababu taaluma hizi bado kama nchi tunafunguka into like many people are now learning about engineering and architecture. Kwa hivyo ni vizuri wakuje waulize kwa wanaofunza na wanaojifunza pia, ili iwe rahisi kwao kupata information yenye hawawezi pata kwenye mitambo. I think that's why wamependa kuwa na open day ya courses hizi.
Kwa ni kwamba kimtazamo wako unaona kwamba pia mnajaribu kuweza kufanya kwamba taaluma hizi ziweze kukumbatiwa zaidi nchini Kenya.
Naam.
Labda kwa utafiti wenu mmeona kwamba ni wachache wengi ambao ni idadi ndogo ambao watu hukimbilia kusomea masomo kama haya. Kwa hiyo kesho mtakuwa mnawapa moyo na kuweza kuonesha, je, kuna baadhi ya kazi zenu ambazo mmefanya ambazo mtakuwa mnazitoa? Maana ili nijiunge na Chuo Kikuu cha Nairobi na niambie kwamba huu ni architecture mzuri, lazima nione ile kazi. Je, kutakuwa na mahali ambapo mtakuwa mnaweza kuorodhesha kazi zenu chini watu kuweza kuangalia, ama ni nini ambacho kitakuwa kinafanyika?
Naam, kwangu mara ya kwanza kuungana na chuo kikuu cha Nairobi ilikuwa baada ya kumaliza high school. Nikaja katika open day yao na nikaja kwenye stand ya architecture na palikuwa na kazi za wanafunzi wa miaka tofauti, na kutizama hizo kazi ndio ilinipa motisha wa kutaka kufanya course in architecture. So kesho anayekuja akitaka kuona kazi ambazo zinafanywa katika chuo kikuu cha Nairobi atakuja na apate kuna kazi za wanafunzi ambazo zinafanywa, na more so even for wasichana ambao wanaangalia kwamba course kama architecture, engineering ni ngumu. Kuna wasichana kama Maggie Ambao hajakwambia lakini ako katika mwaka wake wa 6. Kosi yetu ni miaka 6. Na wakija waone kwamba kuna wasichana ambao wameendelea na wanafanya vizuri katika na wanafanya kazi nzuri, nadhani itakuwa vyema kwa kuja kujionea wenyewe.
Na kuweza kutia bidii.
Naam.
Margaret, umepewa sifa sana hapa na Victor, sijui kama umemwambia nikifika nimiminie sifa, lakini labda kuna swala ambayo ameweza kusema swala la maana sana kwamba kuna baadhi ya kozi ambazo watu wanajua kwamba hazihusishwi sana na jinsia ya kike,
Kweli.
Watu wanaogopa.
unaelewa, kama ile ambayo unaweza kufanya wewe. Unaweza waelimisha vipi? Maanake kuna watu wengi nyumbani ambao labda ukiangalia katika alama alizopata kidato cha nne ana nafasi nzuri ya kufanya vyema katika uhandisi, lakini anasema mimi mambo haya siyataki, maanake ni mambo ya wanaume.
Sio.
Kupitia tajiriba uliweza kupitia ama njia uliyopitia wewe mpaka kufikia mwaka wako wa sita, unaweza waelimisha vipi wazazi wanaokutizama, wana watoto wa kike na wale mabinti ambao wamemaliza mtihani wa cha nne wanasubiri kuingia katika vyuo vikuu?
Ningesema course kama hii, course yoyote ile inahitaji ni akili sana sana watumia, ni hiyo ujuzi na sidhani inahusu gender sana sana. Kwa hivyo also pia na advancements zenye tumekuwa tukiona kuna wanawake wengi sana kwa serikali pia. Kwa hivyo vitu kama hizi zinasaidia kuelezea watu that course haihitaji gender sana sana. Ni akili ndio as long as uko na hiyo ujuzi na hiyo hamu, motisha ya kujifunza na kupractice, then gender haitajalisha hata.
Aweza kujalisha. Kuna watu wako sehemu tofauti tofauti wanatizama kipindi hichi na labda pengine wameweza kujua kwamba kutakuwa na siku ya wazi, watasafiri kuweza kuja hapa. Hebu tupo taratibu wa shughuli yenyewe inaanzia saa ngapi, na maana lazima mtu ajipange na safari hiyo kwamba nitafika na mwanangu saa fulani, ama nitamtuma mwanangu aende saa fulani, na utaratibu wa shughuli inaanzia wakati fulani inamalizia wakati fulani.
Asante. Kesho tutakuwa open kuanzia saa 2 hadi saa 11. Alafu tena tarehe 9 tutakuwa tena open kuanzia saa 2 hadi saa 9. But baada ya hiyo pia ofisi zetu zitakuwa wazi kwa wale ambao watapata nafasi ya kukuja kesho na kesho kutwa. Bado wako nafasi, wamekaribishwa kwa shule yetu ya Architecture Engineering. We still tutakuwa na team kuwangojea, kuwahudumia. So tuko bado tunaendelea, tunawakaribisha wakati wowote kuja University of Nairobi.
Kwa mtu ambaye atakuwa amekosa kufika kesho na kesho kutwa na ni mwanafunzi aliweza kumaliza kidato cha nne anataka kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi, anakuwa amekosa nini?
Yes.
Yule ambaye atakuwa na muda wa kuja lakini asije, nini anaweza kuwa atakuwa amekosa?
Atakuwa amekosa nafasi kupata personal interaction with the students na kuona maisha, kuuliza maisha vile inakuwa huko chuo kikuu Nairobi, kwa sababu chuo kikuu si ati wanategea tu mambo ya kusoma taaluma, basi tunafunza hawa watu mambo mingi, vile wanaweza kaa kijamii na vile wanaweza kujiendeleza kimaisha, holistic life. So watakuwa wamekosa hiyo nafasi ya kutangamana na wenzao na kuuliza ushauri, ambaye sasa vile atakuwa anakuja hapo atakuwa amekuwa ameprepare kuingia chuo kikuu na so, yeah.
Ya kutangamana, kuuliza maswali, kupata ushauri, kisaikolojia ako tayari. Victor, baadhi ya taaluma ambazo wanazifanya ni wale watu ambao wanaamini kwamba ni nzuri, zina nafasi nzuri, lakini zina ushindani sana huku nje, kwa sababu kuna ushindani na soko lipo, lakini kwa taaluma hizi kidogo huwa si sana hivyo. Kuna baadhi ya tetesi ambazo zipo mitaani. Unaweza waambiaje? Maana kuna mtu labda pengine amependa kuwa mhandisi lakini anaambiwa hiyo mzee, ukija ukipata huku nje ngumu na kuna competition, kuna hivi na hivi. Labda pengine inamtoa moyo, ila hali nia yake ni kwamba awe mhandisi. Unaweza watia moyo vipi wanaokutizama?
Kwangu jinsi navyoangalia mambo ni kwamba hatufunzwi ili tuwe tukae Kenya, tushughulikie Kenya. Kama chuo kikuu cha Nairobi, the College of Architecture ni one of the best in Africa. Kwa hivyo ingawaje opportunities katika Kenya ambazo zishachukuliwa, bado kuna the whole of Africa ku take over. And inasemekana kwanza kwamba wahandisi wanaotoka chuo kikuu cha Nairobi ni among the best in Africa. Kwa hivyo sioni hilo likiwa jambo.
Soko ni pana kwa sababu Afrika nzima inawatizama wale ambao wameweza kutoka chuo.
Soko ni pana. Naam. Alafu mambo ambayo tunafundishwa si mambo tu ya ujenzi. The course is really wide. Unaweza kuta kwamba Magi anafanya kitu tofauti baada ya miaka 6. Mimi napenda Teknolojia na vitu kama hizo. Maggie anapenda kuchora. Ukiingia huko unapata kwamba kuna kosi yenyewe ni pana.
Mambo mengi kuweza kuendelea.
Naam.
Na pia ni mojawapo ya taaluma ambazo hazihitaji mtu kuweza kuajiriwa na kampuni. Ni kwamba wewe ofisi yako uko nayo masaa 24, kitu ambacho kinatia moyo, unaweza kufanya kazi mahali popote wakati wote.
Na
Hili ni swala ambalo pia ungependa kuweza kuelimisha watu, Margaret.
Kweli kweli. Kosi yetu sana sana utapata baada ya kumaliza shule unakuwa registered, kisha baada ya hapo unaweza anzisha firm yako mwenyewe. Kwa hivyo ukijiaminia unaweza branch out on your own na pia unaweza fanya kazi chini ya architect mwenye ameshakuwa registered. Kwa hivyo course kama hii jambo kama hilo lisikutishe.
Liweze kupa moyo.
Naam.
Kwanza Maggie, sahii nataka tu ku congratulate yeye sahii vile alivyo sahii, bado ni mwanafunzi lakini ameanza kukua kuelekea pande ya self employment, kujiajiri. Juu yeye sasa vile anaanza practice is doing what we call design social media, designing content for social media. So that's mambo ya na combine technology.
Maggie anaonekana nimekaa na mzito.
Yeah, so na hizo ndio vitu ambayo tunajaribu kuhimiza kwa youth wa siku hizi waanze, they need to start applying the knowledge that they have acquired to create, kujitegemea and yeah, waajiriwe, yeah.
Uweze kujitegemea, usisubiri mtu kwamba lazima uajiriwe. So ni kazi gani ambayo unazifanya sasa hivi za kando? Maanake acha tuweze kuzungumza kama unasema John. Ni vitu gani ambavyo unavifanya mbali kwamba unaendelea na taaluma yako?
Kando ya shule naweza jiita content creator kwa mtandao wa YouTube.
Aha.
Kwa hivyo I make videos on YouTube na hiyo inanisaidia wakati ambapo sifanyi kazi ya shule, naweza ku branch into other avenues and be able to make money from it.
Kwa ni kitu ambacho kinakupa hela nzuri.
Kiasi kiasi.
Ama huwezi kuzungumza mbele ya John. Na vile nitaweza kupa nafasi tu kauli ya mwisho kwa nitataka uweze kuelimisha. Kuna mabinti wengi ambao labda pengine ama kuna wazazi wengi ambao bado wanashikilia baadhi ya tamaduni kwamba mtoto wa kike hastahili kupata masomo. Kwa kumalizia tu, unaweza waelimisha vipi wazazi ambao bado wanaamini kwamba mtoto wa kike kama asomeshwe basi ni ile elimu tu ya kumsaidia kujua njia ni hii, lakini akishamaliza kidato cha 4 anasema jipange. Unaweza kuelimisha vipi wazazi kama maanake wewe unajua umuhimu wa elimu?
Kweli, ningependa kusema kama msichana mimi mwenyewe naelewa umuhimu wa elimu. Kwa hivyo huo wakati umepita, naweza sema huo wakati wa mwanamke kazi yake ni hii na hii peke yake. Kwa hivyo the same way tumekuwa tukizungumza kuhusu girl child, girl child, huo that talk iendelee kwa sababu unaweza hata ukiangalia kwenye serikali wanawake wanafanya kazi mingi sana, they're making a lot of strides in development.
Naweza kapinga lakini nikakubaliana, lakini lakini ameweza kutoa jambo la maana kwamba wanawake wapewe nafasi sawa ya kusoma, watie bidii waweze kuendelea. Victor, kwa vijana ambao labda pengine wengine wanaamini kwamba nikishapata tu cheti changu cha darasa cha kidato cha 4 mitosha, unaweza waelimisha vipi?
Kama nilivyosema, it's a wide, dunia imekuwa pana, na wakati wa wazazi wetu sawa, ungefika kidato cha nne ungekuwa tu sawa, lakini jinsi dunia inavyoendelea inaendelea kuwa more specialized.
Kajiunga na askari kuisha.
Huwezi ishi na masomo ya hadi form 4, lazima uendelee. Na kama unafikiria kwamba opportunities haziko, zipo. Kwanza ukiangalia kwamba Kenya inapendelewa sana na nchi ya nje. Kuna manchi ya nje yanakuja na tafuta watu walio na talents tofauti. Kwa hivyo kufika kidato cha nne ni kama shoot yourself in the leg, au utaenda.
Tena chuo cha Nairobi watu wanapendwa sana.
Yeah.
Wanapokuwa wameweza kumaliza hapo wanakuwa na tajriba kutosha. Kauli yako ya mwisho kwa siku ya tarehe 8 na tarehe 9 ni ipi kwa wale wazazi ambao wanajipanga kuja kuweza kujionea kitu?
Ninawakaribisha sana. Nataka kuambia kwamba hii ndio chuo kikuu ambayo ni one of the top rank in Africa. Tumekuwa hapo consistently top rank university and very marketable. Quality ya wanafunzi wetu ambayo wanatoka, graduates wale wanatoka kwetu, wanakuwa recognized globally. And the courses that we teach there are affiliated to global professional bodies. So if you want a good architecture, a good engineer ambaye atakuwa acceptable globally, come to University of Nairobi.
Kesho.
Yeah.